That receipt.
Na wakulima wa miwa katika eneo la Ndhiwa wameiomba serikali ya kaunti ya Homa-Bay kuendeleza ukarabati wa barabara hasa msimu huu wa mvua ili kurahisisha usafirishaji wa miwa hadi katika kiwanda cha sukari. James Latano anatuarifu zaidi.
Kulingana na wakulima wa miwa katika eneo la Ndhiwa, barabara mbovu hasa nyakati za mvua imelemaza pakubwa usafirishaji wa miwa hadi kiwanda, hali ambayo inawafanya wakadirie hasara kubwa njiani. Wakulima hawa wanakiri kupoteza kiwango cha tani 50 kila siku endapo barabara ikisalia haipitiki na tingatinga kukwama njiani kwa siku kadhaa.
Our canes sometimes takes like a week or so for them to be transported to Sukari Industries for milling because of the bad roads and bridges. The work which is being done here is going to help us a lot so that when canes are harvested, they are transported immediately to Sukari Industries, thus saving the weights because farmers are losing because of the weight loss, because they dry in the farms.
Serikali ya kaunti ya Homa-Bay imeanza kukarabati barabara katika eneo hilo. Kulingana na waziri wa barabara kaunti hiyo, itaimarisha usafiri katika eneo hilo.
This is going to be a game changer, not just a relief, but a game changer. If we complete the road network that we are doing in Ndhiwa today, sugar will be delivered in good time because the road network is going to be enabling to the farmers and to the factory that's collecting sugarcane. And it's not just about sugar to the factory, but if you walk around, you'll realize that people also buy manure from the factory to the farms. They need roads again to transport the manure from the factory to the farms.
Ambalo limeungwa mkono na bunge la kaunti ya Homa-Bay, wakisisitiza umuhimu wa kuidhinisha fedha zaidi za kutunza barabara hizo.
I believe that in the subsequent budgets that are going to follow, we need to revamp the budget allocation for this by giving enough budget that will definitely cure the issue of maintenance. I believe that we are going to interact with the second supplementary budget in a week or two, and in that we will also give allocation so that in case it rains, then these roads are not left.
Upanzi wa miwa katika eneo la Ndhiwa imesalia kuwa kitega uchumi kwa wengi katika eneo hili. Hivyo basi kuimarishwa kwa barabara hizi kutarahisisha usafirishaji wa mazao ya miwa. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.
Na idara ya utabiri wa hali ya anga huko Turkana.